Karibuni tena, wewe kama uko mpya hapa karibu, kama uko zamani karibu pia. Asanteni sana kwa kila mtu ambaye ana subscribe, anaweka muda wake, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Naomba subscribe na usahau kuangalia video zangu nyingine za kuhusu ngozi, kuhusu kupungua, kuhusu nini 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 nini. Yeah, kila kitu kipo hapa. Okay. Na leo tunakuja kuongelea matumizi ya mafuta ya nazi. Yeah. Kama umeshaangalia video zangu unajua kwamba mimi napenda kutumia mafuta ya nazi kwa matumizi mbalimbali na vitu mbalimbali. Na sio kama nayapenda tu, ni mazuri, yani mazuri, yanatoa bakteria, yanatoa uchafu na yanaingia kwenye ngozi vizuri. Kama unatumia kwenye nywele, yanaingia vizuri. Na sote tumezoea kwamba mafuta ya nazi unayapikia. Yeah, mafuta ya nazi mimi nayapikiaga sana, unaweza kuyatengenezea keki, yani hizi vitu, yani vitu vya kula unaweza kutengenezea mafuta ya nazi mazuri. Na kitu kingine ambacho unapaswa ujue, mafuta ya nazi, tumia yale mafuta ya nazi ambayo ni mafuta ya nazi kabisa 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 kabisa. Original mafuta ya nazi, sio kama yana mchanganyiko sijui wa nini, mchanganyiko wa nini. Kitu ambacho ni original hakitakiwi kuwa kimechanganywa, okay? Yani kinapaswa kiwe chenyewe tu ndio kitakusaidia. Na kitu cha kwanza ambacho mimi natumia kwa mafuta ya nazi ni kusukutua mdomo, kwa sababu mdomo unatoa harufu au mdomo una bakteria, meno yako sio meupe, yana vitu vya njano ni mazuri sana. Kwa hiyo chukua kila asubuhi, unaweka mdomoni kama kijiko kimoja, unasukutua unasukutua kuanzia dakika 5 hadi dakika 10, alafu unatema. Ukimaliza unapiga mswaki wako kama kawaida, unaendelea na safari zako. Rahisi sana. Yeah. Kitu kingine ambacho unaweza kutumia mafuta ya nazi ni kunyolea sehemu zako za siri. Kunyolea sehemu zako za siri ni kwamba mafuta ya nazi ni mazuri. Mafuta ya nazi yanafanya ngozi yako inakuwa laini na nyororo. Okay? Okay. Unachukua mafuta ya nazi, unapaka sehemu zako za siri, unanyoa nywele zako za siri. Na hii hapa inakusaidia kwamba pale unajua kama ukishanyoa nywele zako za siri, baadaye unakuja kutoa viupele, viupele vinakuja kuwasha na vinabakiza makovu pale viupele kwenye sehemu zako za siri. Lakini ukipaka mafuta ya nazi, ukanyolea mafuta ya, yani ukapaka mafuta ya nazi afu ukanyoa, yanasababisha kwamba yani kuna baki kulaini, kuna baki ni nyororo. Kwa hiyo vile hata vinyolea vya nywele vikianza kuota haupati viupele kama nanili, kama haujapaka mafuta. Kwa hiyo inasaidia sana. Na mimi situmii hizi shaving cream za nini za maduka na pana. Natumia mafuta ya nazi kunyoa sehemu zako za siri na kunyoa kwapa pia. Hata kama una miguu ina nywele, kama wale wanaonyoa miguu kama ina nywele, paka unanyolea miguu yako, kwa sababu inafanya mwili wako unakuwa laini na inatoa bakteria, okay? Kitu kingine ambacho unaweza kutumia mafuta ya nazi ni kufanya body scrub. Kama hii nishaonyeshaga, unachukua kahawa, unachanganya mafuta ya nazi, una scrub, inasaidia kutoa seli za mwili ambazo zimekufa, seli za ngozi ambazo zimekufa. Yeah, ni nzuri sana. Unaweza kuchukua sukari pia ukachanganya mafuta ya nazi, ukasugua mwili wako, ukasinga mwili wako, ni vizuri sana. Na kitu kingine ambacho unaweza kutumia kwenye mafuta ya nazi, hicho ni cha ngapi? Ni kukuza nywele. Mafuta ya nazi yanakuza nywele. Ni kwamba unaweza kuyachanganya na mafuta mengine au ukayapaka hivyo hivyo, au ukachukua ukafanya kama prep, yani ukachukua mafuta ya nazi peke yake ukaweka kichwani, na baadaye kama ukasubiri kama dakika 30 alafu ukaosha nywele zako. Inasaidia kulainisha nywele, na kwa sababu mafuta ya nazi yanaingia kabisa kwenye ngozi, yani inaingia kwenye utosi wako, okay? Kwa hiyo itakusaidia sana kusafisha utosi wako na kuingia na kukuza nywele zako vizuri. Na kingine ambacho unaweza kutumia mafuta ya nazi ni kupaka kwenye sehemu ambazo zimekauka za ngozi za mwili. Kwa mfano kama mikono yako, mikono huwa tunaisahau sana kwa sababu sijui mikono na miguu huwa tunaisahau sana, na ndio maana saa nyingine unakuta tuna weusi humu, tuna nini. Kwa hiyo chukua mafuta yako ya nazi, paka mikono yako pale unapomaliza kuosha vyombo, kufanya nini, paka mafuta ya nazi. Na kingine unaweza kupaka yani mwili mzima, unaweza kuwa usoni, unaweza kuwa miguuni, unaweza kila sehemu. Mafuta ya nazi yanakufanya mwili wako unakuwa nyororo na ngozi yako inakuwa laini. Okay? Yeah. Na kitu ambacho nataka kusema ni kwamba sio kila mtu mafuta ya nazi yanamfaa. Unaweza kuwa ukatumia mafuta ya nazi yasikufae, unaweza kutumia mafuta ya nazi ya kutoa vidonda. Kwa hiyo jaribisha kwanza, ukiona hayakufai, ukiona yanakutoa viupele usitumie, okay? Usoni, lakini sidhani kama kwenye kunyolea sehemu za asili au kusukutua mdomo hayakupi matatizo yoyote, ni mazuri sana kwa kutumia. Hii inazungumzia kwa ngozi, okay? Kitu kingine ambacho unaweza kutumia mafuta ya nazi ni kupaka hizi maziwa, chuchu za maziwa.
Kama mtu ukiingia kwenye siku zako, kuja kwenye siku zako, sisi kwa wasichana unakuwa unaumia. Kwa hiyo paka mafuta ya nazi kwa mviringo hivi, paka vizuri na yatasaidia ulaini na yasaidia matiti yako yani kupata ulaini na inakuwa nyororo. Yeah. Kwa hiyo na kingine unaweza kutumia mafuta ya nazi kutoa makeup. Video yangu ya kwanza ilikuwa mafuta ya nazi kutoa makeup usoni. Yeah, ukichukua mafuta ya nazi una makeup zako usoni, chukua tu, toa, paka mafuta yako ya nazi, chukua nini ya kupangusia, pangusa, yani makeup yako inatoka hivi mara moja, okay? Na hiyo inakusaidia kwamba uso wako pale unapoosha na sabuni haukauki na hautapata nini, yani uso wako hautakuwasha kwa sababu sabuni inakuja inatoa uchafu wote, okay? Na uso wako unabaki umekauka. Kwa hiyo ukipaka mafuta ya nazi kidogo inasaidia uso wako kuwa laini na nyororo, okay? Yani ngozi yako inakuwa vizuri sana. Na kama uko nyumbani, yani siku uko nyumbani, paka mafuta ya nazi, kaa nayo usoni, ni mazuri sana. Okay. Nimesema kwamba mafuta ya nazi unaweza kupikia, sote tunajua. Kingine unaweza kusugulia, kutoa mdomo, kutoa bakteria, kutoa uchafu, kutoa kunuka mdomo, yeah. Kingine unaweza kunyolea sehemu zako za siri, na ukishamaliza kunyolea sehemu zako za siri, unaendelea kupaka mafuta ya nazi. Unaweza kupaka mafuta ya nazi sababu tunakauka, unakauka, unakuwa umekauka. Yani sehemu za siri na zenyewe zinakauka kama usoni pia. Kwa hiyo paka mafuta yako ya nazi kwa juu pale. Okay? Paka mafuta yako ya nazi kwa juu ili ulainike, ili usiwe na viupele na makovi ya upele ya paka kwa juu, kwa sababu mtu mwingine anasahau kwamba anadhani sijui mtu anafikiaje, lakini na penyewe unapaswa kupaka kama usoni. Okay, kingine kama nilivyosema ni scrub, unaweza kutumia kupaka midomo kama midomo yako imekauka, paka midomoni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, ndivyo hivyo wapendwa. Kwa hiyo usahau ku comment, usahau kutoa maoni yako, usahau kusema ukitumia mafuta yako ya nazi, unatumia kwa njia gani, unayawekaje au yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, usahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, usahau kulike hii video kama bado hujaondoka, na usahau kuangalia video zangu nyingine za kuhusu ngozi, za kuhusu chunusi, za kuhusu nini. Kwa hiyo hakikisha unanunua mafuta ya nazi ambayo ni original, original mafuta ya nazi, sio unanunua mafuta ya nazi ambayo ni fake bado unakuja kusema vitu nilivyosema sio kweli. Hapana, mafuta ya nazi original na utapenda na kila kitu chako kitakuwa vizuri, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo. Usahau kulike, usahau comment, tuonana kwenye video nyingine. Bye.